Haya mambo peoples, peoples, peoples. Nafikiri wale wahuni wameshafukuzwa. Sasa turudi tukae kwenye hali ya mkutano. Kia maana yake nini?
Makamanda peoples, peoples, njoni tuendelee makamanda, njoni tuendelee, njoo tuendelee makamanda, njoni tuendelee makamanda. Hawa watu wanaotumwa kuja kuvuruga mikutano yetu, hawa watu wanaotumwa kuja kuvuruga mikutano yetu, na bahati nzuri taarifa tulikuwa nayo na OCD akataarifiwa. Huyu kijana aliyekuwa anafanya fujo anaitwa nani? Filu. Eh? Rufilu. Anatoka wapi? Anatoka kata ya Mbuta. Mbutu. Mwana CCM sio? Mwana CCM si ndio? Na amekuja na kisu hapa. Kwa hiyo alikuwa anajua anakuja kufanya fujo, si ndio? Ili waseme sisi hapa tunafanya fujo, si ndio? Nao wanawanunulia ambiance ni nini? Wanawapa pombe ili waje kufanya fujo. Emfikiria huo ni ujinga wa namna gani? Kijana unakuja kufanya fujo kwenye umati wote huu kwa kupewa ambiance. Ambiance ni shilingi ngapi? 2000. Yaani huyu kijana ni wa CCM, si ndio? Na mnamfahamu. Anatoka wapi? Anatoka Mbuta. Mbutu. Mbuta. Ibuta. Ibuta. Nani wa CCM? Ni kiongozi wa CCM. Ni kitongoji wa CCM. Okay. Asanteni makamanda, njoni tuendelee na mkutano. Njoni tuendelee na mkutano. Apewe huduma. Apewe huduma, achukuliwe apelekwe kwenye huduma. Yaani anakuja na kisu kwenye mkutano wetu. Sikilizeni. Vyama vya siasa vimeanzishwa kwa mujibu wa sheria. Sawa jamani? Na tuna haki ya kufanya mikutano sawa na chama kingine chochote kwenye nchi hii. Tunaelewana? Tuko pamoja? Hakuna mtu ambaye amekuja hapa kufanya fujo. Wote mmekuja kutusikiliza, si ndio? Kama ambavyo wao wakija CCM mnaenda kuwasikiliza, si ndio? Kwa sababu ni haki yenu kutusikiliza na kuwasikiliza wao, sawa? Sasa ni nini kinasababisha wanakuja kufanya fujo kwenye mikutano yetu? Ni kwa nini wanakuja kufanya hivi? Tukiamua kuwashughulikia hivi, mtu mmoja, watu wawili, watatu wanaweza wakashindana na nyie? Au ni kwa sababu sisi ni watulivu, si ndio? Sikilizeni.
Na polisi wako wapi? Polisi wako wapi? Polisi wako wapi? Baada ya kupewa taarifa hajaja wala hakuna polisi walioko hapa. Uongo? Kwa nini tusiamini kwamba hiki kitu kimetengenezwa na walikuwa na taarifa hizo? Sisi mara nyingi tunafungiwa mikutano na nini, wanasema kuna taarifa za kiintelijensia, si ndio? Ambazo hazipo. Leo sisi tunawaambia kwamba kuna watu wanakuja kufanya fujo, halafu hata polisi leo hapa wako wapi? Kuna polisi, kuna mtu anaona polisi hapa? Kwa hiyo tunajilinda wenyewe, wakati wao wanatakiwa kutulinda sisi, si ndio? Na hawalipwi mishahara kwa fedha za CCM peke yake na fedha zenu, si ndio? Nyinyi wote si mnalipa kodi? Kama mnalipa kodi, si ndio zinawalipa mishahara? Na wao si wanatakiwa kuwalinda nyinyi? Au nyinyi sio raia wa nchi hii? Polisi wako wapi hapa? Tumempigia OCD simu hapa kupitia kwa mwenyekiti, anapokea, hakuna anachoongea, na kituo anaambiwa kiko nyuma tu hapo, si ndio? Leo polisi wako wapi hapa? Kwa nini tusijue hizi ni hujuma za wazi zinazofanywa, si ndio? Na tumeiona hii trendi imeanzia Kondoa, wakataka kufanya Manyoni tukawadhibiti. Sasa hapa wamekuja tena kufanya. Kwa hii kitu inaonekana wazi serikali iko nyuma yake. Sasa sikilizeni, sikilizeni. Sisi sio wanyonge. Sisi wananchi sio wanyonge. Sisi sio. Hii kanda ni kanda yangu, mimi ni mwenyekiti wa kanda hii. Tuna mikutano mingine inaendelea. Tunayo Manonga leo, tuna Nzega na tuna Tabora mjini. Ole wao kule kifanyike kitu kama hiki. Ole wake kifanyike kitu kama hiki. Tunaelewana? Tunaelewana? Tuheshimiane. Tuheshimiane. CCM wanafanya mikutano yao kwa amani. Kama hawapati watu, isiwe sababu ya kutaka kuvuruga Chadema inapopata watu. Kama hawapati watu, wasiwe na sababu ya kuja kutaka kuvuruga mikutano yetu. Sawa jamani? Sisi tumekuja hapa kupigana na watu? Tumekuja kuongea na nyinyi, si ndio? Kama mngekuwa mnajua tunakuja kupigana au tunaleta fujo, mngekuja hapa? Mmekuja kwa sababu mnajua Chadema ni chama cha amani, ni chama ambacho kinakuja kuongelea masuala yanayohusu maisha yenu, si ndio? Na ndio maana tulipofika watu wamemkabidhi matatizo na kero makamu mwenyekiti wetu, si ndio? Kwa sababu anakuja kuwazungumzia nyinyi, si ndio hivyo? Sasa hii kitu mtu anakuja na kisu, yaani unakuja unakuwa na kisu na unafanya fujo alafu unachomoa kisu. Makamanda sogeni, msiogope. Sogeni, sogeni, mlioko mbali sogeni, tuendelee. Sogeni. Tusiogope, njoni, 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 njoni. Mlioko kule kwenye miti njoni, sogeni. Sogeni tuendelee. Tutajilinda wenyewe licha ya ukweli kwamba hapa tuliandika barua na polisi wakaijibu, lakini leo hawajaleta ulinzi, si ndio? Ingekuwa CCM wanafanya mkutano saa hizi OCD asingekuwepo, polisi wasingekuwepo. Nikisema ni hujuma nakosea? Nikisema kwamba alitumwa nakosea? Asante. Sogeni, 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 sogeni huko makamanda. Sogeni, sogeni, sogeni. Sogeni, sogeni. Sogeni, mlioko kule mbali tusogee tuendelee.
Jibiwa kwa hoja. Hoja haijibiwi kwa lungu. Nyie kama mna uwezo au kama mna jambo lolote mnataka kuijibu Chadema, tukitoka hapa Igunga na nyie itisheni mkutano ili mje mzungumze na watu wa Igunga na mjibu hoja za Chadema ambazo zimezungumzwa kwa watu wa Igunga. Haya yanayofanyika ni yanaonesha ni kwa namna gani CCM hawana hoja, wamepaniki na hawana cha kufanya. Kwa hiyo nawaombeni watu wa Igunga, iungeni mkono Chadema, na nitumie fursa hii kuambia vijana wa Chadema Tanzania nzima na kila sehemu tunayokwenda kufanya mkutano, hawa watu wamesha paniki. Ni lazima na sisi tujilinde. Muhuni yoyote atakayejitokeza kuharibu mikutano yetu, na sisi tutatafuta njia ya kihuni kumdhibiti. Dawa ya muhuni ni lazima uwe muhuni zaidi yake. Ni lazima watu wadhibiti, lakini tusihakikishe na sisi tunawafanyia jambo lolote. Wanataka afe mtu kwenye mkutano wa Chadema ili watufungie mikutano yetu.
Tutakuwa wapole, tutakuwa watulivu, lakini hatutakuwa mafala. Kwa hiyo nawatangazia viongozi wote wa BAVICHA kwenye kila wilaya, kila jimbo, kila mkoa, sisi tunalo jukumu la kuhakikisha mikutano yetu tunailinda na inakuwa salama. Jeshi la polisi linapaswa kuwa jeshi la kulinda mikutano ya Chadema, lakini hapa Igunga polisi wako wapi? Hawapo, halafu wako wahuni wanaharibu mikutano hii. Kwa hiyo nawapa maelekezo viongozi wa BAVICHA na vijana wa Chadema Tanzania nzima, ni lazima kokote tutakapokuwa tunafanya mikutano tuhakikishe tunalinda mikutano yetu ili tuwafikishie Watanzania ujumbe ambao Chadema tumeubeba, ujumbe ambao umekuwa ni mwiba mkubwa kwa CCM na serikali yao, kwa sababu hawana majibu. Ajenda ya no reforms no election imekuwa ni ajenda ya Watanzania. Mara baada
Walikuwa wapi? Walikuwa hawana taarifa kwamba kuna mkutano hapa? Anyway, asante mzee wangu, asante mzee wangu Kasulumbai. Sasa ndugu zanguni, naomba nimkaribishe makamu mwenyekiti taifa John Wegesa Heche aje kuzungumza na nyinyi. Karibuni mlioko mbali, tusogee. Karibu.
Cha kwanza, sogeni, sogeni kwanza. Na nyie wote hapa hivi tusogee huko. Tusihutubiane watu wakiwa kwenye mazingira ambayo yanatusababisha tusiwe na amani. Naomba tupishe wote huko. Nisikilizeni mimi. Nisikilizeni. Hiyo ni rahisi. Ambaye hatoki huko tutakuwa na rahisi ya kumspot. Tokeni tu wote. Sogeni hapa kwenye mkutano. Tuwe mbele hapa, tuzungumze tukiwa mbele ya mkutano. Tuwe mbele ya mkutano. Asanteni sana Igunga. Asanteni sana. Sasa unisikilize kwanza nikimaliza hoja zangu, halafu nitakuruhusu ufanye fujo yaliyoko kwenye kichwa chako na kukupa akili ili ukifanya fujo ufanye fujo ukiwa informed, ukiwa na taarifa.